Sasa kama ukiwa ndio kiongozi wa familia. Unajua na makini wewe. Leo unajiandaa na nini wakati unajua akili una Alafu unakuta kuna mtoto wa kike naye anamlilia. Ibra. Ibra. Njoo hapa mara. Ibra njoo mara moja. Ibra. Hivi ukiangalia hiyo kanzu yako anategemea kumuongoza nani? Maisha yako penyewe yanahitaji msaada wa kuongozwa.
Dakika moja.
Kwenye kanzu hiyo mwache. Ijumaa leo. Unasikia? Angalia. Shemeji sasa hajasafiri na timu bado. Timu haijafanikiwa kutoka Dubai kule. Shemeji hajasafiri na timu bado. Unasikia? Kuhusu kanzu msimlaumu, shemeji hajasafiri na timu bado. Akisafiri kurudi na kanzu mpya. Tabu. Kuna watu wana tabu sana.
Sikia. Oya, ngoja niwaambieni. Sikieni, ngoja niwaambieni. Unajua bana vitasa hata sasa hivi wenyewe wanatafuta kwa yeye kama kuna jambo semeni mimi ni promote pambano.
Sio vitasa. Sio vitasa. Yaani namuonea huruma mtu ambaye anaongozwa na Ibra.
Chafue.
Kwa sababu huyu Ibra maisha yake yenyewe yanahitaji msaada wa kuongozwa.
Promote pambano.
Mimi naongoza watu wakubwa
Eh?
Wewe. Wewe kaka, aka kajitu ambacho hata kiingia kwenye gari ya tikisiki mimi ndo nikapiga nacho. Sasa yani angalia, imagine kama gari ya tikisiki mzani utasoma kweli?
Wewe semeni promote pambano.
Uogope.
Azam wao wapo muda wote tu wanahitaji vitasa.
Hapa angalia. Angalia ilikuwa ameisha ni mpaka soda zinatoboa kanzu yani. Ibra, umeona soda ilivyotoboa kanzu? Yaani kwamba sio mwili ni stiki zimechongoka.
Watu wanalia huyu Ibrahim sio mtu wa kumkalisha.
Angalia stiki ilivyochongoka mpaka kanzu imechanika hapa kwenye soda.
Momo alikwambiaje? Momo alikwambiaje? Mimi leo sitaki vurugu.
Mama alimwambiaje?
Sasa Momo na Ibra wana nini? Hawa ni wale ambao walikuwa
Wachezaji wawe fiti ndio waweze kuipata ile gusa achia. Tuko hapa KMC Complex kukuletea update zote kutokea hapa kuhusiana na wananchi Young Africans. Wapo hapo leo ni media day ya Yanga, waandishi wa habari wakizungumza na timu na waandishi staff wa Young Africans. Mwalimu huyo akitoa maelekezo. Wapo nyota wengi. Nimeona pia kurejea kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye alikuwa amekosekana katika mazoezi lakini akiwa amekaa nje kule. Coach Said Ramovic akigawa timu A, timu B, timu C, timu D, kukiwa na ubao pale akionyesha kwamba kuna timu A, kuna timu B. Ubao ni majukumu ambayo bila shaka ni mambo ya kimfumo ambayo kocha anaandaa ili kwenda kutekeleza uwanjani. Mfumo gani tutakuja tuuone hapo baada ya wachezaji hao kupangwa. Wachezaji kama unavyoona wakiendelea na mazoezi yao ya kuweka mwili sawa kabla ya kwenda kufanya yale mazoezi magumu au mazoezi mazito. Uwanjani unakuwa kazi kubwa, kwa hiyo lazima uandae mwili. Namuona Prince Mpumelelo Dube akiwa ana fly akipiga akizungumza na wenzake, tabasamu lake likirejea baada ya kuwa katika kiwango bora sana katika michezo takriban mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambao akifunga mabao matatu, hat-trick ya kwanza katika ligi kuu ikifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Nyota wengi, Clemence Mzize akiwa mbele, Kibwana Shomari, Mudathir Yahya Bas, Dickson Job, wachezaji wengi kabisa kiwa
Wakati tunashoot tuangalie mstari. Mstari jamani.